Mpeni raha jamani, mpeni raha, mpeni raha jamani, mpeni raha. Kibosi ajisikie yuko nyumbani. Mpeni raha jamani, mpeni raha, mpeni raha jamani, mpeni raha.
Eh? Wapo sawa? Hawapo sawa eh? Hawa mnawaona vizuri huku? Mnaona? Nyinyi hapa nauliza ninyi mnawaona hawa? Na hawa mnawaona? Ah, wanaotaka kuwa kama hawa wanyoshe mikono kama hawa. Haya. Haya ninyi, haya huko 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 Mgolole kamateni hao. Wanaotaka kuwa kama hawa wanyoshe mkono. Hawa huko. Eh? Nyosha juu tukuone. Haya, na ninyi kamateni hawa. Sasa ninyi mtakuja kule mtanikuta na mimi kule. Wote tunatoka hapa tunaenda kufanya utume kule, sawa eh? Mtauliza habari zao hao wanafanyaje? Kuna vitu vinavyoitwa karama. Hivyo ndio vitafute wewe unayo hiyo? Unahisi inachemka mwilini mwako? Lakini nimewapenda sana na naomba muwe hivyo hivyo. Asanteni masista. Lakini tunapofanya tendo hili, kikubwa ambacho mimi nasisitiza wakati wote ni malezi ya familia. Hatuwezi kupata watawa wazuri, mapadri wazuri, maaskofu wazuri kama hawakulelewa katika familia nzuri. Tutawapata kweli, lakini watatusumbua, watatuhangaisha, watatukimbiza. Lakini ili tuweze kuwapata wazuri, lazima tuhakikishe malezi yanaanza katika ngazi ya familia. Na hakuna silabasi ya malezi katika familia, ni kufanya tu mambo ya kawaida. Mtoto mpe kazi, mfundishe kusali, mfundishe kusalimia, mfundishe kuheshimu wakubwa na wadogo, mfundishe kuwa Mungu ndiye aliyemuumba na mwisho wake atamrudia yeye. Hayo tu yanatosha sana kwa hawa. Lakini tatizo kubwa, wazazi tulio wengi tumekwepa wajibu wetu, tunakimbia wajibu wa kulea watoto. Tunapenda kuzaa watoto, lakini hatupendi kulea watoto. Jana nilisema hivi, kwa yeyote ambaye anaona kuwa hana muda wa kulea mtoto, amuombe Mwenyezi Mungu amfungie kizazi kabisa. Hii tuwe wazi na tuwe ukweli. Kama wewe huna muda wa kumlea mtoto, muombe Mwenyezi Mungu akufunge yeye mwenyewe kizazi. Tena usifunge kwa nini sijui hizi vitu vyenu vinavyovijua hivi. Wewe mwambie Mungu nifunge tu wewe mwenyewe, mimi sitaki kuzaa. Kwa sababu mimi jukumu la kulea sitaki. Shachoka kuona watoto wanazaliwa, wanapelekwa huko, wanaletwa vijijini huko, wanapewa maziwa ya ng'ombe. Kuna bwana mmoja alisema kuwa maziwa ya ng'ombe yaliandaliwa kwa ajili ya ng'ombe, sio binadamu. Unapompa mtoto maziwa ya ng'ombe au ya mbuzi, unamtaka awe na tabia za ng'ombe au za mbuzi. Sasa atakuwa binadamu huyo? Kwa hiyo naomba sana kweli, naongea na ninyi kwa upendo mkubwa, lakini kutoka ndani ya moyo wangu. Tunatamani kuwa na watawa wengi, mapadri wengi, lakini waliolelewa. Na jukumu hilo mnalo ninyi wazazi, waleeni watoto wenu. Waleeni watoto wenu, wafundisheni watoto wenu. Ninyi ndio shule ya kwanza, kanisa la kwanza.
Mnamo mwaka 1958 baba na mama yake, Baba Askofu Kibozi, wazazi wake walifunga ndoa hapa mwaka 1958. Sasa miaka hiyo sijui wengine tsamrikwa ni atanene tsaningalikoneka. Kwa hiyo ndio maana tumekuja leo hapa kumshukuru Mungu Kwa ajili ya zawadi hiyo ya wito wa askofu, kumshukuru Mungu, lakini kumwombea pia ili jukumu kubwa alilokabidhiwa la kuchunga kondoo wa Mungu aweze kupata neema na baraka na hekima ya kuweza kufanya utume ule aliokabidhiwa kule jimbo kuu la Dodoma kama askofu msaidizi. Mimi nitasema maneno fulani, alafu nyie mtakuwa mnajibu hivi. Ae, sawa, mtajibu hivi. Nyie msinifuate mimi, nyie mjibu hivyo tu basi. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha Kiboze, mpeni raha. Ajisikie yuko nyumbani. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Ajisikie yuko nyumbani. Ae. Misa ya leo sala zote zitakuwa ni za shukrani, lakini masomo tutafuata masomo ya Jumapili ya leo. Masomo: mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Ajisikie yuko nyumbani. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Wapeni raha masista, wapeni raha. Wapeni raha masista, wapeni raha. Wajisikie wako nyumbani. Ae. Walao masista wamewawakilisha. Tunahitaji masista wengine. Mmesikia vipapa? Nyie wote si mtakuwa masista? Watakao kuwa masista wasimame nyie watoto. Wapeni raha watoto, wapeni raha. Wapeni raha watoto, wapeni raha. Wajisikie kuwa masista. Tuendelee kumwombea Askofu Kibozi neema na baraka za Mungu katika safari yake ya wito. Tumsifu Yesu Kristo. Tuache yote yale ambayo hayafai, hata kama tuko katika changamoto, tumfuate huyu Kristo Bwana mwenye maneno ya uzima wa milele. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Ajisikie yuko nyumbani. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Mpeni raha jamani, mpeni raha. Sasa nimalizie kuimba basi, sasa namalizia. Askofu Wilbrod Kibozi amekuja kusali misa ya shukrani hapa na kumwomba Mungu aendelee kumjalia baraka na nguvu ili aweze kuendelea vema na utume wake kule alikopangiwa kama askofu msaidizi. Lakini ujio wake kwetu hapa utupe fundisho. Pamoja na mafundisho haya mengine niliyotoa, nataka kuhimiza kitu kimoja. Tunahitaji miito kutoka Chenzema.
Kuna waseminari wangapi kutoka hapa? Kuna waseminari wangapi kutoka hapa Chenzema? Sasa yumwe tu wa mbegu, wengine wako wapi? Yaani mmoja tu. Sasa kwa ujio wa Askofu Kibozi tunahitaji kupata waseminari wa kutosha kutoka Chenzema. Sawa? Wazazi mmekubali? Nyie ndio mwago mai wanenu waleke kugenda. Mubame watsukulu. Mwaruhusu vijana wenu kuingia kwenye wito wa upadre, na tutategemea tupate askofu mwingine kutoka Chenzema. Kwa ujio wa Askofu Kibozi hapa Chenzema tunahitaji masista waongezeke. Masista wa Chenzema ni wachache sana. Wangapi? Wangapi? Walau mmejitahidi. Wapeni raha masista, wapeni raha. Wapeni raha masista, wapeni raha. Wajisikie wako nyumbani yae. Walau masista wamewawakilisha. Tunahitaji masista wengine. Mmesikia vipapa? Ndio. Nyie wote si mtakuwa masista? Ndio. Watakao kuwa masista wasimame nyie watoto. Wapeni raha watoto, wapeni raha. Wapeni raha watoto, wapeni raha. Wajisikie kuwa masista. Tuendelee kumwombea Askofu Kibozi neema na baraka za Mungu katika safari yake ya wito. Tumsifu Yesu Kristo.